Ninayekukaribisha naitwa Belinda Semtani, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi. Katika michezo atakuwepo Juma Idi na mjadala wa siku ya leo utakuwa naye Samson Charles. Na sasa tunaanza habari zetu za kitaifa. Serikali ya Tanzania imekanusha kuingilia uchaguzi wa nchi jirani ya Kenya na kusema haina mamlaka ya kuingilia uchaguzi wa nchi hiyo ama nchi nyingine yoyote duniani. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo ya Tanzania imetolewa leo na Waziri wa Mambo ya Nje, Ushirikiano Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Balozi Dr. Augustine Mahiga, na kusisitiza kuwa Tanzania itahakikisha inasimamia urafiki uliopo baina ya nchi nyingine ikiwemo nchi ya Kenya.
Na sisi Tanzania hatujawahi, hatuthubutu na hatutathubutu kuingilia siasa za nchi nyingine, na hasa nchi jirani na rafiki kama Kenya. Nataka hii ifahamike kabisa, na tunasema kwa uhakika kabisa, na ni serikali ambayo daima imekuwa karibu na serikali ya Kenya. Swala la uchaguzi na kuhesabu kura ni swala la Wakenya. Hatujawahi kuingiliana, Kenya haijawahi kuingilia Tanzania, Tanzania haijawahi kuingilia Kenya. Kwa nini leo iwe hivyo?
Amesema wale wote wanaozusha jambo hilo la kuituhumu Tanzania waache mara moja, kwa kuwa siasa za kuchafuana kama hizo hazina maslahi kwa wananchi wa pande zote mbili, na kuonya kwamba serikali ya Tanzania itachukua hatua za kisheria kwa wote watakaojihusisha na habari hizo ambazo hazina uhakika na kuwataka waache mara moja kabla sheria haijachukua mkondo wake.
Nachukua dhamana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutamka rasmi kwamba hakuna kitu hicho kinafanyika au kinafikiria kufanyika serikali ya Tanzania dhidi ya Kenya. Na kama kuna watundu, kuna utundu huo unafanyika labda na watu tu wenye kucheza cheza na mitandao na nini na hivi, watu hao wakidhibitiwa na kukamatwa watachukua hatua kali sana. Naamini kwamba kitu hicho hakipo.
Wakati huo huo, Waziri Dr. Augustine Mahiga amesema vikwazo vya biashara vilivyowekwa na nchi ya Kenya kwa Tanzania kwa bidhaa za unga wa ngano na gesi vimeshamalizika kwa makubaliano maalum ya marais wa pande zote mbili, yani nchi ya Tanzania na Kenya, kwa kuunda tume maalum ya uchunguzi wa forodha na uhakiki.
Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimetakiwa kuongeza idadi ya wataalamu wa afya wa kutoa huduma bora za afya na kufanya mabadiliko ya kisera, ikiwa ni pamoja na kuhimiza bima ya matibabu ili kupunguza idadi ya vifo vitokanavyo na maradhi yanayoweza kuepukika. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika kongamano la sita la afya kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika nchini na kuhusisha wadau wa maendeleo kimataifa, watunga sera na nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo, amesema bila kushughulikia sera, upatikanaji wa bima ya afya, wataalamu wabobezi na huduma bora za afya, ni ngumu kufikia maendeleo endelevu. Mbali na wito huo kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Jakaya Kikwete pia amewataka wadau wa maendeleo hususan Benki ya Dunia kuwezesha sekta binafsi ambazo zimekuwa zikichangia utoaji wa huduma ya afya, jambo ambalo litapunguza gharama za matibabu, kwani licha ya kuwepo kwa huduma hizo, lakini bado wananchi wengi wanategemea vituo vya afya vya serikali kutokana na gharama kubwa za matibabu.
Private sector wanaweza ku create your facility. Sasa kama maazimio yakitoka hapa na yule mtu wa Benki ya Dunia yuko hapo, wazungumze naye, wambane tu ili iweze kutengeneza, tuweze kupata mfuko mkubwa, basket kubwa zaidi ambao mahospitali zetu binafsi zinaweza kupata mikopo wakaweza kuboresha ile huduma ya afya.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hadi kufikia mwaka 2020 serikali inalenga kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi hadi kufikia asilimia 25, kwani Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya vifo vya kina mama na watoto katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Badala ya kung'ang'ania mjini, ni vizuri pia wakaenda maeneo ambayo hayafikiki kiurahisi na wagonjwa wapo. Kwa upande wetu serikali tutaweka mazingira wezeshi ya wao kufanya kazi vizuri, ikiwemo kuhakikisha wananchi wengi wana bima ya afya, kwa sababu kadri mwananchi ana bima ya afya ataweza kumudu gharama za matibabu ya katika vituo vya serikali na vituo ambavyo ni binafsi.
Changamoto kubwa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema ni kwamba hizi hospitali za binafsi ziko katika mjini na haziko huko vijijini. Sasa je, unapopeleka vijijini inasaidia namna gani kwenye health system ili wanaweza kukaa pale na wanaweza kupatia matibabu?
Mtazamaji, ni habari ndani ya Hotmix na unazipata habari hizi kupitia tovuti yetu eatv.tv. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amezindua miradi ya maendeleo mkoani Tabora, ambapo amewataka wakandarasi kukamilisha miradi hiyo kwa wakati na kuzingatia ubora. Elikunda Materu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Dr. Magufuli ametoa maagizo hayo baada ya kuzindua mradi wa barabara ya Nzega Tabora, uzinduzi wa upanuzi wa kiwanja cha ndege Tabora, pamoja na uzinduzi wa tanki la maji lenye ujazo wa lita za maji zaidi ya milioni 1 utakaotumia maji ya Ziwa Victoria. Aidha, Rais Magufuli amewataka Watanzania kuachana na itikadi za siasa na kushikamana pamoja na kuleta maendeleo, ikiwemo kushirikiana na viongozi aliowateua katika utendaji.
Uwanja huu, kwa sababu kule ni mita 1.9 na upande mwingine ni mita 1.2, muongeze ziwe kuanzia mita ziwe kilomita 2.5 badala ya kilomita 1.9, ili ndege kubwa ziwe zinatua. Tusitengeneze uwanja kwa kufikiria tu ndege za Bombardier, tutegemee ndege yoyote hata inayoweza kutoka nje ya nchi ikatua hapa. Mji wa Tabora una wakazi watu wengi, lakini hata geographically mji wa Tabora nao ni mji ambao uko katikati.
Awali akizungumza, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa mradi wa ujenzi wa barabara unatekelezwa kwa 100% na fedha za Tanzania, huku mradi wa maji ambao utakuwa na uwezo wa kuhudumia vijiji 69 Tabora ambao unagharimu shilingi bilioni 900 unatekelezwa na wahisani ambao ni serikali ya India.
Mtazamaji, bado unaangalia Hotmix habari. Jimbo la Kigamboni bado linakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa maji safi na salama pamoja na ukosefu wa umeme wa uhakika, hali ambayo itasababisha kutofikiwa kwa wakati malengo ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Hotmix mara baada ya kufanya mahojiano katika kipindi cha East Africa Breakfast kinachorushwa na East Africa Radio, mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile amesema kuwa hakutakuwa na maendeleo katika jimbo hilo lililopo jijini Dar es Salaam kwa sababu ya kukosa utatuzi wa matatizo hayo.
Hivi tulivyo sasa hivi umeme tunaupata unatoka Kiwalani, una supply maeneo mengi ya Ilala, yanakwenda Temeke, yanakwenda Mkuranga yote na Kigamboni yote. Kwa hiyo pamoja na uchakavu wa miundombinu na ongezeko la watu, umeme unakatika katika kwa mara kwa mara. Kwa hiyo tunataka kwa kweli kuona sasa hivi, najua kwamba kuna mikakati ambayo inaendelea ya kuboresha upatikanaji wa umeme na kujenga substation ya Kigamboni, lakini tungependa kuona hili jambo linafanyika na linafanyika haraka ili wananchi wa Kigamboni waondokane na adha. Lakini adha ya pili ambayo ipo ni upatikanaji wa maji salama. Mji wa Kigamboni ama wilaya ya Kigamboni ndio moja ya wilaya katika jiji la Dar es Salaam ambayo haiko katika mtandao wa maji safi na salama. Wananchi wa Kigamboni wanatumia maji ya visima. Kuna mradi mkubwa wa serikali wa uchimbaji wa visima wa maji chini ya ardhi huko katika 80% ya utekelezaji. Tunaisi na kuiomba serikali iharakishe usambazaji wa yale maji ili na sasa na wananchi wa Kigamboni nao waunganishwe katika maji, mfumo wa maji salama.
Akizungumzia kuhusu mamlaka ya mji mpya wa Kigamboni, amesema mchakato wake uendane na ushindani wa miji mingine.
Ni swala la mji mpya wa Kigamboni ambalo nalo limechukua muda mrefu zaidi ya miaka 9. Wananchi wa Kigamboni hawajengi, hawauzi, hawakarabati, hawakopesheki. Tulikuwa nataka sasa ifike mahali serikali itoe kauli ili sasa wananchi wa Kigamboni wajue hatima yao ili sasa waweze kuendelea na maisha yao, kwa sababu jambo hili nalo limekuwa la muda mrefu, miaka 9 limewarudisha sana nyuma kimaendeleo. Kwa sababu nadhani haya ndio makubwa ya msingi Ambayo kikiweza kufanyika kwa kiasi kikubwa itaondoa adha kubwa sana kwa wananchi wa Kigamboni.
Mbunge wa Singida Mashariki, rais wa chama cha wanasheria cha Tanganyika TLS, ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu amepandishwa kizimbani hii leo na kusomewa mashtaka kutoa lugha ya uchochezi na kurudishwa rumande. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mheshimiwa Tundu Lissu hii leo Julai 24 amesomewa shtaka moja katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri, ambapo imeelezwa kuwa mshtakiwa Tundu Lissu ametoa lugha ya uchochezi dhidi ya serikali Julai 17 akiwa katika maeneo ya Ufipa, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Lissu amesomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi Wilbrod Mashauri, ambapo imeelezwa kuwa alitenda kosa hilo la kutoa lugha ya uchochezi dhidi ya serikali kwa kusema kuwa serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni ya kibaguzi, kikabila na kikanda na kidini. Viongozi wa serikali wanachaguliwa kutoka kwenye familia na ukanda na kuwataka wananchi waache woga, na pia amemuita Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa ni dikteta uchwara. Imedaiwa mahakamani hapo maneno hayo ya uchochezi yalikuwa na lengo la kuleta chuki dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya majibishano ya kisheria kati ya upande wa utetezi na upande wa mashtaka, hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri amehairisha kesi hiyo hadi Julai 27 mwaka huu kwa ajili ya kutoa maamuzi ya dhamana ya mshtakiwa Tundu Lissu na mshtakiwa kurudishwa tena rumande.
Taarifa hiyo ya Lois Joseph inatukamilisha habari zetu za kitaifa, na habari hizi endelea kuperuzi katika tovuti yetu eatv.tv. Na hivi sasa tuende katika Je Wajua ya leo.
Je, wajua?
Vifo vinavyohusiana na ugonjwa wa ukimwi duniani vimepungua kwa karibu nusu kutoka vifo vya watu milioni 1.9 mwaka 2005 hadi milioni 1 kwa mwaka jana.
Je, wajua?
Na hivi sasa ni wasaa kabisa wa kupata habari zetu za biashara na uchumi. Taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF imeandaa kongamano la kibiashara baina ya nchi ya Tanzania na Uturuki, kongamano lenye nia ya kuongeza ushirikiano pamoja na kubadilishana ujuzi wa kiuchumi na kibiashara baina ya nchi hizi mbili. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa inayosomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Mkurugenzi wa TPSF Godfrey Simbeye amewaambia wanahabari leo jijini Dar es Salaam kuwa kongamano hilo litakalofanyika Julai 27 mwaka huu ni matokeo ya kuanzishwa kwa baraza la pamoja la biashara baina ya Tanzania na Uturuki ambalo hivi sasa limeanza kufanya kazi.
Sasa ndo tumeanza baraza. Baraza kama sasa limeanza kufanya kazi. Na hii ni kwamba inatokana pia na kwamba Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wa Baraza la Biashara la Taifa tarehe 6 mwezi wa 5 alizungumza akasema yeye analeta viongozi hapa Tanzania kuja kuangalia mambo ya uwekezaji, kuwasaidia private sector, lakini private sector na wenyewe sasa wachukue jukumu la kuweza kuchukua hizo fursa ambazo zinatokana na viongozi hao kuja Tanzania. Kwa hiyo kutokana na Uturuki, sisi tuliposaini ile Baraza la Biashara la Taifa tulikubaliana tufanye haya makongamano ya uwekezaji na ya biashara.
Mkuu wa masuala ya biashara kutoka ubalozi wa Uturuki hapa nchini Bwana Onur Tekyildiz amesema kiwango cha biashara baina ya Tanzania na Uturuki kimepanda kwa wastani wa asilimia 13 katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, huku sababu kuu ikitajwa kuwa ni uchangamfu wa biashara uliotokana na ujio wa rais wa Uturuki hapa nchini Recep Tayyip Erdogan.
Mtazamaji, ni habari zetu za biashara. Na benki ya Diamond Trust leo imezindua kampeni yake ijulikanayo kama Chakarika, ambayo imebuniwa mahususi kwa ajili ya kuwaongezea wajasiriamali ufanisi kwenye biashara zao kwa kuwafungulia fursa mbalimbali kupitia akaunti ya biashara. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Mkuu wa idara ya masoko wa benki hiyo Bwana Sylvester Bahati amesema kampeni ya Chakarika inalenga kuhamasisha wajasiriamali wanaochipukia kuacha kutumia akaunti zao binafsi kufanya miamala ya kibiashara na badala yake wafungue akaunti za biashara ambazo hugharimu kiasi kidogo cha pesa. Bahati amefanua kuwa kwa kutumia akaunti binafsi wajasiriamali wamekuwa wakikosa fursa mbalimbali zinazotolewa na benki ya Diamond Trust na kwamba hali hiyo inatokana na kutokuwepo kwa kumbukumbu sahihi za biashara zao ndani ya akaunti binafsi.
Chakarika, neno la Kiswahili kama tunavyofahamu sote, ni kwamba inatuhimiza sisi Tuchacharike, tumie nguvu za ziada, tufanye kazi kwa bidii ili kuweza kutimiza malengo yetu. Ni kwa mantiki hiyo ndo tumeweza kuzindua na kutengeneza rasmi kampeni yetu ambayo inaanza hivi karibuni. Ndugu waandishi wa habari, Chakarika campaign inahusisha nini? Chakarika campaign tumeitengeneza kumruhusu Mtanzania mfanyabiashara wa kawaida yule ambaye mara nyingi anatumia akaunti yake binafsi kufanyia biashara, ili aachane na hiyo dhana na aanze kutumia akaunti ya biashara rasmi. Kwa sababu gani afanye hivyo? Mfanyabiashara akitumia akaunti ya biashara, kumbukumbu zake zitakuwa zimehifadhiwa na zimetunzwa, na pale ambapo inahitajika angeweza kuyatumia tena kuweza kufanikisha mambo mengine mengi katika biashara, ikiwemo kupata mikopo na mambo mengine. Kwa hivyo wafanyabiashara punde wanapotumia akaunti binafsi kuendesha akaunti zao, basi moja kwa moja hata nchi inakosa tozo ama kodi itokanayo na biashara zake. Lakini pale ambapo anatumia akaunti rasmi ya biashara, ina maana kumbukumbu zipo na anaweza kutozwa ushuru kama ilivyopangiliwa. Kwa hivyo cha kwanza ndio hicho. Cha pili ni kwamba wafanyabiashara mbalimbali nao haswa wadogo waweze kunufaika na huduma bora kutoka benki ya DTB.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya masuala ya benki inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi na kutupa fursa kuelekea mapumziko. Baada ya hapo tutaungana na Juma Idi katika habari zetu za michezo na burudani. Usiondoke.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tuanze na habari za michezo za hapa nyumbani. Mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Aishi Manula amesema hajajiunga na timu yoyote hapa nchini Tanzania. Aishi Manula amesema kwamba bado hajaondoka katika klabu ya Azam wala kujiunga na klabu yoyote hapa nchini, ingawa kuna uvumi kuwa ameshamalizana na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka 2 na kinachosubiriwa ni muda wa kutangazwa. Taarifa zaidi na mwenzetu George David Kampista.
Akizungumza na HOTMIX Michezo leo kwenye ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF mara baada ya kurejea na Taifa Stars iliondolewa na Rwanda kwenye tiketi ya kushiriki michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ndani huko Kigali Jumamosi iliyopita, Manula amesema kwa sasa anajiandaa kujiunga na wachezaji wenzake wa Azam waliopo nyanda za juu kusini mwa Tanzania kwa ziara ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kwa namna ilivyo ni kama nyota huyo anaficha ukweli wa mambo juu ya yeye kutimkia katika klabu ya soka ya Simba.
Mimi kama leo tumerudi kutoka Rwanda na bado na mkataba na Azam FC. Kwa hiyo saizi Azam FC wana haki na mimi kwa na mimi na haki nao. Kwa hiyo ni jukumu langu sasa kuangalia Azam kitu gani wataniambia, aidha ni kuweza kujiunga na wachezaji wenzangu ambao wako nyanda za juu kule. Mechi ya kwanza walicheza Mbeya na sasa wako Njombe, ambao leo mechi yao leo wanacheza Njombe mji pale. Kwa hiyo nitaongea na meneja kuona kitu gani kinaendelea.
Aidha, kwa upande mwingine, Manula amewataka Watanzania wawe wavumilivu na timu ya taifa ya Tanzania kwa kuwa bado inajengwa kwa mchanganyiko wa wachezaji vijana na wakongwe.
Mimi nadhani Watanzania kipindi cha nyuma kabla nilikuwa sijapata nafasi ya kucheza kwenye nafasi ya kucheza timu ya taifa, Watanzania wengi walikuwa wanapiga kelele wanahitaji vijana waweze kucheza kwenye timu ya taifa, na ukiangalia saizi ni vijana ndo wengi katika timu, na kama vijana ni wengi na mwalimu ndo kwanza kaingia anajaribu kutengeneza combination nzuri ya vijana ambao Watanzania walikuwa wanawahitaji kwa kipindi kirefu, na kikubwa ni kuwapa muda, kutupa muda ili tuone jinsi gani tunaweza tukakaa pamoja tukafanya kitu kwa ajili ya taifa. Lakini kile ambacho walikuwa nakitaka ndio hiki ambacho saizi kipo. Kwa hiyo ni muda tu, watupe muda nadhani.
Katika matayarisho ya ligi kuu, winga wa klabu ya Lipuli ya mkoani Iringa Machaku Salum amesema wanaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya mabingwa tetezi Yanga mwezi ujao. Taarifa zaidi na George David Kampista.
Machaku ambaye aliwahi kuchezea vilabu vya Azam, Simba na Mtibwa amesema hadi sasa bado na kikosi cha wachezaji walioipandisha timu hiyo ligi kuu kutoka ligi daraja la kwanza, wakati wakikamilisha kuongeza nguvu za wachezaji wapya kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili.
Unajua kila mtu akikaa kimtazamo tu, si kwamba sisi wachezaji, kimtazamo mtu yote shabiki wa mpira kwa Tanzania, kisikia Yanga anacheza labda na Lipuli ambayo imepanda ligi kwa sasa hivi, 100% anaweza kumpa Yanga. Hivyo vitu vipo kutokana kwamba na usajili wao na ukongwe wao uliokuwepo katika ligi, lakini huu ni mchezo wa mpira. Sisi tunakwenda kushindana nao na chochote kinaweza kikatokea ndani ya uwanja.
Lipuli ni moja ya vilabu vitatu vilivyopanda ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu wa 2017-2018, huku timu zingine zikiwa ni Njombe Mji ya mkoani Njombe na Singida United ya mkoani Singida.
Unajua sasa hivi timu haijapatikana. Sasa hivi tupo katika hali ya kutafuta timu. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Kitanzania wanapocheza wakikutana na timu kama Simba au Yanga, huwa ni sijui ni stage, sijui niseme mchecheto kidogo, yani pressure inakuwepo, unajua. Lakini kama huu ni mchezo wa mpira, yani utakavyocheza ndio vile vile ambavyo utakavyokuwa umetaka wewe kucheza.
Mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini saa 2 mpaka saa 3 usiku huu usikose kusikiliza kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio upate uchambuzi kiundani. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Belinda Semtandi.
Juma Idi, nilikuwa na kusikiliza tu, lakini kuna timu ngeni, kuna timu kama Lipuli inakuja ligi kuu, sio?
Ligi kuu.
Inaleta changamoto kama vile tumeona Njombe Mji, Stand United, Singida United, yes.
Kuna Njombe Mji, kuna Singida United ambayo sasa hivi inafanya usajili wa nguvu, yani wachezaji wengi sana, inaikaribia timu ya Simba ambayo ina wachezaji 13, lakini yenyewe pia wachezaji wengi wameingia pale, wanakaribia kama 10.
Wakufa mtu, majina makubwa makubwa yameingia, yes. Lakini pia Aishi Manula, kwani Simba na Yanga hazijakamilisha usajili jamani?
Bado dirisha inafungwa mwezi ujao.
Okay.
Kwa hiyo kuna wachezaji bado wana mikataba. Kwa hiyo kama wataongea ile hadharani, kuna matatizo baadaye yanatokea kwamba klabu fulani imemsajili mchezaji wetu kabla muda wake wa kumaliza mkataba haujaisha.
Okay.
Aishi Manula bado ana mkataba na Azam, lakini tetesi zinasema kwamba ameshasaini Simba miaka 2.
Okay.
Mwenyewe amekanusha kupitia EATV, ila za chini ya kapeti ameshasaini miaka 2.
Wapi sasa?
Ameshasaini Wekundu wa Msimbazi.
Wapi? Nikushukuru sana Juma Idi na mtazamaji pia asante kwa kuwa na sisi katika Hot Mix ya habari. Hivi sasa tunaenda mapumziko, lakini hapa Samson Chazi atakuwepo na Dr. Peter Mitimingi, mwanasaikolojia. Kikubwa ni kuangalia tabia za binadamu ama watu kimaumbile na jinsi ya kukabiliana nazo. Tunajua tunavyoishi, kwa hiyo endelea kuwa na sisi na pia tembelea katika tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu eatv.tv. Naitwa Belinda Semtandi kwa niaba ya wote walioandaa habari, kutakia tu usiku mwema.